Unajua jinsi gani ambavyo nakupenda. Na unajua nakupenda sana. Lakini naona penzi letu lina kasoro. Tena kasoro kubwa sana. Mimi kuna kitu nahitaji.
Kitu gani?
Tina, mimi unafika muda. Nahitaji kunyama. Tina, naitaka sana.
Lakini mambo si tulishaongea. Na nikakwambia kwamba tukishafunga ndoa tutafanya hivyo.
Lakini mimi hisia zimenizidi. Yaani zimenizidi sana. Yaani mpaka nashindwa kujizuia. Na kwa kuwa ninavyokupenda, hebu nikubalie japo mara moja tu.
Basi nivumilie, ukinioa kila kitu kitakuwa sawa.
Hebu tazama vizuri macho yangu. Uone kama nahitaji kunyama.
Hebu subiri bwana. Unataka kufanya nini?
Leo tutafanya hata kwa nguvu.
Hapana bwana.
Naomba basi. Naomba kunyama. Tina. Tina.
Tina, Tina. Mbona kuna vitu vingine vya kuelewana tu?
Hapana, haiwezekani, na nimeshajua kwamba una nia mbaya na mimi. Ndio maana unashindwa hata kunielewa.
Mbona mimi nishajua kama wewe unipendi? Na kama ungekuwa unanipenda, usingekuwa unaninyima.
Na ungekuwa unanipenda, basi ungenivumilia.
Ningekusubiria mpaka lini? Mpaka lini na siku zinazidi kwenda? Tina, hiki kitu unachokifanya sisi mimi na wewe, sio labda ndo wa kwanza kwenye dunia hii. Mbona watu washafanya kibao tu? Mbona nataka tuwagee watu wote mafaida? Yaani iwe isiwe. Yaani leo lazima tuondoke.
Siendi na wewe.
Tulia.
Oya, mwache wewe.
Asante kwa kuniokoa.
Usijali, ni mipango tu ya Mungu mwenyewe. Kwa salama lakini.
Ndiyo, niko salama.
Ya, sawa.
Samahani. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sunday.
Mimi naitwa Tina.
Tina?
Ndiyo.
Ah, nashukuru kufahamu Tina.
Nashukuru pia.
Ah, bye.
Hi Shem.
Poa.
Oh, brother. Nimechoka. Tuangalie boli kwanza imeanza bado. Yes.
Rashidi. Yule nani?
Ah. Kile ni kichura kimoja hivi. Kimelukaluka. Ndio nimekikamata ndani ya 18. Ndio nimekuja kukiua hapa, nimekiacha kiondoke zake.
Ili danguro ama guest?
Wewe unapoona ile ni danguro ama guest? Hii si nyumba ambayo tunaishi mimi na wewe. Tangu lini imekuwa danguro au guest?
Msikize Rashidi. Usifanye mtoto mdogo alafu tukaanza kufanya mada kwa sawa.
Mimi ndo ambayo sitaki brother. Mimi nimepata mwanamke, nimemleta ndani. Unataka niende wapi sasa? Kuna kosa gani sasa mimi kumleta mwanamke ndani hapo?
Usitake kujisahaulisha wazazi walipoondoka walimwachia nani mamlaka hapa? Wakati wapo ulikuwa unafanya huo upumbavu? Au unanichukulia poa? Kama unataka kufanya ufuska wako, nenda kafanye sehemu nyingine. Hii ni sehemu ya heshima. Tumezaliwa hapa, tumelelewa hapa. Unanielewa vizuri?
Okay. Sawa brother. I'm sorry.
Rashidi. Rashidi. Chakula pale vipi?
Oh, nimekula.
Najua umekula. Cha kwangu kiko wapi?
Brother. Selesi 4. Unataka nikuachie mbili na mimi mbili hapo? Mimi nimekula zote.
Sasa kama ulikuwa unaona vitafuno vidogo, kwa nini usingenipigia simu nichukue vingine? Wakati unajua kabisa mimi nikirudi gym nitakuwa na njaa, nitahitaji kula. Huo roho mzee. Sawa.
Kwa hiyo nataka nifanye nini? Kwa nini unakasirika? Eh?
Natamani nimsahau lakini siwezi. Kila ninapofumba macho yangu naiona sura yake. Japo nilihisi yeye ndo mwenye makosa, lakini mimi ndo niliyemkosea. Kwa sababu yeye ni mwanaume, ni haki yake kudai tendo. Ni lazima niende nikamwombe msamaha.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night.
Maji yapo shingoni, kura ya Musa alishika fimbo, sina kitu mkononi, nahitaji huruma. Pole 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 pole, ndio wangu mwendo, pole pole. Kuna giza kubwa mbele, baba I don't know. Wengine wasafiri mbali wapewe dawa, yeah, ila mimi nami.
Mzee.
Vipi bro?
Mbona umeamka na udobi tena wakati tulipanga twende mazoezini?
Mimi? Na nani na mimi? Hapana. Mimi sina shida ya kuweka muonekano, sababu mimi ni mtoto wa 2000, muonekano bado ninao. Sababu wewe ni age go. Tengeneze mwili baba uonekane. Mimi hapana.
Haya bwana, ila mazoezi ni kwa sababu ya kuweka mwili fitness. Kwa hiyo ku avoid magonjwa tofauti tofauti.
Haina shida.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Sana. Habari yako?
Salama, vipi?
Safi tu. Nilikuja kukushukuru kwa ulivyonisaidia kipindi kilichopita.
Tina, nilishakwambia kwamba masuala hayo ni Mungu mwenyewe ndo anapanga. Mimi kukutana na wewe na kukusaidia ni mipango tu ya Mungu. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, sawa?
Sawa, lakini mbona umewahi kutoka gym?
Muda huu mimi huwa naendaga kufanya jogging, that's why ninatoka kwa sababu nafanya mazoezi mpaka saa 4, baada ya saa 4 hapo naenda kufanya mazoezi mengine ya jogging.
Oh, hata mimi napenda jogging japo sina kampani. Vipi unaweza kunisaidia namba yako kama hutojali tukakimbia pamoja? Unaonaje?
Na wewe unapenda kukimbia kimbia?
Ndio.
Rashidi,
Naam.
nimezungumza na wewe.
Uko hapa. Vipi, kuna shida?
Mara ya mwisho nilipokukuta katika situation kama hii tulizungumza.
Ha.
Hivi kwa nini unashindwa kuheshimu kumbukumbu za wazazi wetu? Si ndio ulipozaliwa hapa?
Sasa kwani kuna shida gani? Hii nyumba tunaishi mimi na wewe brother. Hakuna mwanamke, hakuna wazazi. Sasa mimi nimempata mpenzi wangu nimpeleke wapi? Nimpeleke guest? Sio kweli. Ndio maana nimeamua kumleta hapa. Sababu una chumba chako na mimi nina chumba changu.
Shida. Hii ni nyumba ya familia. Hii ni nyumba ambayo unatakiwa ulete mke. Sio changu doa. Si unanielewa vizuri? Kama unataka kufanya upumbavu wako, huo ufuska wako huo, basi kuna lodge, kuna guest. Sawa.
Lodge. Mimi sina hela ya guest. Nipe basi hela ya guest ili nimpeleke.
Mimi siwezi kutoa hela yangu kufanya upumbavu. Wewe angalia unafanyaje huo ujinga.
Hivi kwa nini mwanaume unaweza kumuonyesha kila design ya upendo na akakuacha kwa kitu kidogo tu?
Unamaanisha nini na kusema hivyo?
Amna, tupotezee. Muda unazidi kwenda, natakiwa niende nyumbani.
Sema tu umechoka mazoezi.
Amna.
Kiukweli napitia changamoto za kupata mwanaume aliye sahihi. Franco, natamani ungekuwa tena kwenye maisha yangu.
Mbona unataka kunikwepa?
Kwa nini dhambi kumkwepa muuaji?
Hujanipa lakini muda wa kujielezea ukanielewa pointi yangu.
Unawezaje kumpatia mtu nafasi ambaye umeshajua kila kitu kuhusu yeye? Nancy, sihitaji maelezo mengi, naomba nipishe nipite. Ile siku ya kwanza macho yangu yalipofanikiwa kukuona, ndio ilikuwa siku ya kwanza mimi kuanza kukupenda. Tina, nina furaha sana kuwa karibu na wewe. Na leo kuna kitu ambacho nahitaji nikufanyie. Naomba fumba macho yako. Umefumba kweli? Ah, fumbua macho yako.
Wow. Kwa mara ya kwanza nakiri ya kwamba sikukosea kukuchagua. Nakupenda sana Franco. Siku ukiniacha nitakufa mimi.
Sitaweza kukusaliti kwa sababu macho yangu bado yanahitaji kuendelea kuona uzuri wa sura yako, na hata lipsi zangu bado zinahitaji kugusana na lipsi zako. Tina, nakupenda sana. Naomba ngeni nani mwenzangu? Nancy, kwa nini umenipigia simu? Mara ngapi nilikwambia kwamba usinitafute? Ah, naomba niahidi tukikutana hautonisumbua tena. Na uwe na kitu cha msingi cha kuniambia tukikutana. Sawa? Poa, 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 poa.
Franco, samahani nimekuita hapa muda huu. Nina maongezi kidogo na wewe.
Najua nimekukosea, sikuwahi kukwambia ukweli. Ila naomba unisamehe kwa mambo yaliyojitokeza. Ilikuwa sio dhamira yangu. Wewe binafsi kabisa unajua mimi nakupenda. Sawa. Sijui nijieleze vipi, maana itakuwa ngumu kunielewa. Ila kilichonileta hapa, naomba msamaha wako.
Unajua Nancy, kosa kubwa ulowahi kulifanya kwenye maisha yangu ni kuniongopea. Ni bora ungeniambia ukweli kwamba wewe ni mke wa mtu. Haya, mume wangu angeamua kunifanya kitu kibaya, sasa hivi ningekuwa niko wapi? Alafu sasa hivi unakuja unajibebisha eti unahitaji nikusamehe. Hilo swala haliwezekani.
Ila nakupenda.
Kama mume wako ameshindwa kumpenda, utawezaje mimi kunipenda? Au unaona mimi ni mtoto mdogo? Nancy, hicho kitu hakiwezekani. Alafu isitoshe sasa hivi nina mahusiano mengine. Kwa mimi ushauri wangu kuwa biza na mume wako, zidi kumpenda na imani familia yako itakuwa bora. Muda wote hujamaliza?
Nilikuwa nakusubiri wewe twende tukaniogeshe.
Nikakuogeshe?
Ndio. Kama hutaki kuniogesha.
Hapana. Hiyo ni mtoto.
Nahitaji kuniogesha.
Hata mwenyewe nilimiss sana kukuogesha.
Sasa kusema.
Ndio maana nimekuja.
Haya, twende.
Huwezi pata duniani anayejua upendo. Oh, oh.
Umefurahi?
Nimefurahi ndio.
Nini tena?
Asante kwa kuniogesha.
Usijali, nimefanya hivyo kwa sababu nakupenda.
Kwa unanipenda?
Yeah.
Kama unanipenda naomba tufanye mapenzi.
Lakini Tina,
Hakuna cha lakini.
Mwenzako baby, mimi naja na wewe. Mwenzako baby, mina muna wewe. Nimekumisi sana, uje unikisikisi bana. Nimekumisi sana, uje unikisikisi bana. Uje nideke, ukiweza nibebe, ongeza makeke, univishe na pete.
Hivi Rashidi, unajisikiaje unapokuwa unabadilisha badilisha wanawake?
Brother, kwa namna mada nyingine tena tukadiscuss. Kila siku tuanze kuongea tu mada hizo hizo. Ah, badilisha mada bwana.
Leo kuna binti nimekutana naye. Ni binti fulani hivi smart, intelligent, msafi. Lakini ukimtazama deep down inside unaona kabisa yuko broken.
Hey.
Yaani the way alivyokuwa ananihadisia historia yake ya mahusiano, alipoanza mpaka hapa alipofikia, unaona kabisa kwamba kuna baadhi ya wanaume katika hii dunia wana matatizo ya akili.
Niwaambie kitu kimoja. Kuna vitu ambavyo mimi na wewe hatuvifahamu kuhusu mwanamke huko back. Kwa hiyo kwa sababu umekutana na wewe atakuhadisia kutokana na yeye tu ili umuonee huruma. Lakini kuna vitu vingine huvijui huko, kama walikuwa na maugomvi yao, labda yeye ndo sababu, wewe unajuaje? Yeye anakuhadisia tu wewe ili uweze kumuonea huruma.
Sawa, lakini sina kuona wewe the way unavyoendesha mahusiano yako.
Mimi naomba tu nikuache kwa ndugu yangu. Maana ushaanza kunihubiria, mahubiri yatakuwa marefu hapa. Cha msingi endelea kuangalia TV. Mimi mambo ya kuhubiriana hapa hapana. Enjoy hapo.
Unajua kila muda kuna kitu kinanijia kwenye akili yangu. Alafu kama kuna nyama ya moyo na mtekenya. Unajua inafika muda na mmisi tu. Namkumbuka. Yaani sijui ni kitu gani hapa. Sijui ni mazoea ama ndo nishaanza kumpenda taratibu. Yaani sielewi kwenye hili. Namkumbuka sana.
Ile si mwanangu. Uweze kusemea moyo basi. Kinachotakiwa ni kwenda yaani ni kujishusha tu. Jishushe. Afuata wewe msamaha, jishushe tu.
Yaani mwanangu wewe. Yaani mimi nitoke hapa nikamwomba msamaha tena. Yaani wewe uone kama hapo naitengeneza dharau yenyewe kabisa. Yaani mzee, mimi siona zipo nyingi tu.
Hivi unataka fanye nini? Mwanamke hauelewi, unampigia simu, mami mimi sielewi, anakea. Unakaa siku uko ovyo ovyo tu mwanangu, unashangaa tu mzigo umeingia tu wenyewe yani ile hivyo yani. Sasa unataka afanye kitu gani?
Poa. Wewe mbona cha kufanya kinajulikana mzee? La ngoma ya kuipiga na kuicheza pia. Sio unapenda kupiga ngoma afu kucheza ujue. Wewe unajua kwa nini kila siku bado, kila siku bado mzee? Wakati ndo huu.
Na hata kama chochote kile. Wewe ndo wa kwanza kuweza kujiweka chini. Mnyamwezi.
Hello?
Halo, habari yako?
Poa, vipi?
Safi, natumai sijakusumbua.
Hamna. Nisumbua wala nini?
Mhm. Nilikuwa nakukumbushia tu kuhusu mazoezi, tunaweza kwenda kufanya jogging.
Oh. Unamaanisha sasa hivi?
Ndiyo.
Sawa, haina shida.
Aya, sawa, mimi ndo najiandaa. Ukiwa unatoka utaniambia.
Haya, sawa. Ngoja basi mimi mwenyewe nijiandae hapa. Muda si mrefu nitakupigia.
Aya, sawa, bye.
Haya, bye bye.